Mbona vinywaji havijapanda bei?
Bwana, tuendelee na magazeti. Ehe, ndio.
Mbona bia hazijapanda bei?
Sio bia, tutoa vinywaji vyetu sisi.
Mbona soda hazijapanda bei?
Eh.
Mimi na enjoy bia yangu pendwa kwa raha.
Maji
Buku hiyo
Benga.
mbili.
Bei elekezi.
mimi bia yangu ni buku mbili.
Umeona?
Yaani naitafuna ninavyotaka.
Umeona bwana?
Yaani haijaongezeka senti 5.
Bia yako.
Yeah, bia yangu pendwa.
Mbona anaitafuna?
Yaani na kile kipindi hiki ndio inanipa raha kweli. Kwa hiyo tujiulize swali. Hawa ni wazalishaji wa vinywaji ambavyo vinatakiwa visambazwe. Umeelewa kusema? Na hata sehemu ambazo wanazalisha ni chache, kwa ina maana wanavisambaza nchi nzima. Lakini tena na magari.
Sana.
Umeelewa eh? Nani na tunapiga kwa buku mbili mbili. Pale ambapo ilikuwa tunapika kwa buku mbili 500 ile ile.
Ile.
Bei elekezi.
Elekezi. Sasa inakuwaje leo tikiti shilingi 10,000 kutoka shilingi 5,000?
Tunaumizana wenyewe kwa wenyewe.
Maana tikiti leo 10,000 ndio the biggest.
Eh.
Ambalo kawaida kabisa kubwa sana. Sometimes kubwa sana 7,000, 6,000.
7,000.
Kabisa.
Lakini shida iko kwenye mamlaka zetu, Gerard Musa pamoja na Zembwela.
Na wafanya biashara wetu wanajiamulia sana.
Yes, pamoja na wafanyabiashara. Yes.
Mimi sehemu mbili.
Yaani hakuna maelekezo ya namna ambavyo pengine hizi bidhaa zinapaswa kwenda kwa nyakati tofauti, pengine mafuta yanapoadimika au misimu inapokuwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kungekuwa na mamlaka ambayo inaelekeza, na ikitokea pengine baadhi ya wafanyabiashara wanapandisha bei ama wanashusha, kungekuwa kuna adhabu.
Yaani kuwa na usimamizi.
Unakumbuka kuna wakati wa sukari. Unakumbuka wakati wa sukari?
Eh. Serikali haikubali.
Umeona eh?
Ilipambana
Sana.
Ilipambana,
kwa udhibiti wa huni.
Eh.
ikadhibiti, ikatoa bei elekezi na ikasema kabisa kwamba yoyote atakayeuziwa tofauti na bei ya serikali
Mpaka leo tunaishi
Aseme na tuliishi.
aseme na aripoti. Tuliishi vizuri kabisa na utaratibu ulikwenda vizuri kabisa.
kwa heshima.
Sasa hii inashindikana nini?
Nashindikana. Na tujiulize kwa mfano, nyama hiyo hiyo ambayo tunakula sisi Dar es Salaam hapa. Tukiwa Dar es Salaam ndo center tunakula nyama kuliko sehemu nyingine yote Tanzania. Hata tukiwafuata wale wasafirishaji wa ng'ombe wale wanaowatoa sehemu wanapowatoa, tuwaulize, je, kimeongezeka shilingi ngapi? Alafu tuangalie kwenye bei.
Kuna ulinganifu.
Hawa wanaosafirisha wanatoa nyanya Iringa, tuwaulize. Hawa wanaotoa matikiti maji Dar es Salaam kutoka hapo Bagamoyo, tuwaulize hivi sasa hivi tani moja kusafirisha tani moja ya tikiti imeongezeka shilingi ngapi? Au lori moja, sijui wanatumia unit gani katika kupimia. Imeongezeka. Utashangaa sana, utashangaa sana Zembwela, kinachokwenda kutozwa mlaji wa mwisho kimezidi sana.
Steak wanaita steak.
No.
Kimezidi mno.
Nakubaliana na wewe.
Musa, mimi na Sama tunakuja kazini, hatujaenda kumlalamikia tajiri au mkurugenzi wetu bwana tuongezee.